Mimi naomba umtoe panya mweke hapo chini.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kaka, asante sana. Mungu akubariki.
Na mimi niseme asante. Lakini mshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwani yeye ndio mweza wa kila kitu. Shemeji, pole sana kwa matatizo.
Abe. Nashukuru sana shemeji.
Usijali shemeji. Vumbi, unaweza ukaenda.
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
hilo tumbo umelipeleka wapi? Na mbona unaonekana mtu mwenye furaha sana? Hebu niambie tumbo umeliweka wapi?
Ina maana mke wangu, wewe ulikuwa unafurahi kuniona mimi nateseka mara tumbo vile na vile, sio ulikuwa unafurahi, si ndo manake?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa kumbe
Ila tu ni kuwa siku zote kuona kwenye hiyo hali.
ni kweli mke wangu, mimi sasa hivi nimepona. Ni mzima kabisa. Nimekutana na rafiki yangu Kaja. Yeye ndo amenifanya mimi leo kuwa hivi.
Kaja? Ina maana unataka kuniambia shemeji Kaja yuko hapa kijijini?
Kaja yuko hapa kijijini, nimekutana naye ndo nikamwelekeza matatizo yangu yote, ndio akanifanya leo nikawa namna hii. Kwa hiyo mke wangu mimi ni mzima kabisa, si unaniona? Mimi mzima kabisa, yani mimi mzima mke wangu.
Jamani, eti kweli. Alafu ngoja. Vipi kuhusu mwenyekiti akifahamu hilo tumbo alipo?
Kwanza mke wangu, achana kuhusu mwenyekiti. Hebu twende kwanza nyumbani.
Vipi Kibonge Mayele?
Mwenyekiti.
Mwenyekiti amefanya nini?
Dada.
Kaka, umpatwa na nini?
Dada mwenyekiti.
Mwenyekiti kafanya nini?
Acha tu dada yangu.
Niambie, inawezekana nikakusaidia. Umpatwa na nini?
Hebu kanipe maji ya kunywa.
Sawa, naendea maji ya kunywa. Nikirudi nielekeze kilichokutokea huko.
Kaka, niambie mwenyekiti kakufanya nini?
Dada, subiri nipumzike, tutaongea.
Mume wangu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Nimefikiria juu ya haya mambo yanayotukuta. Hivi kwa nini tusihame tukaenda kuishi kokote kule kuliko kuendelea kuishi hapa? Ipo siku tutakufa mume wangu.
Mke wangu, umewaza wazo zuri sana. Hivyo basi, hapa hatutakiwi kuchelewa. Inatakiwa tutoke hivi hivi. Haina haja ya kuchukua chochote. Maana tukisema tuchukue chochote, wanakijiji watajua kama sisi tunatoroka. Alafu taarifa zitamfikia mwenyekiti. Kwa hiyo mke wangu, nimekubali wazo wako. Hebu tuondoke.
Nashukuru mume wangu kwa kunisikiliza mawazo yangu. Naomba tuondoke.
Jamani, kwa hivi ninavyoona mimi minyama hii, huwezi kuamini nilivyo. Mwenyekiti amenipelekea moto sana.
Rafiki yangu, unasemaje mwenyekiti amekupelekea moto?
Ndio hivyo.
Halo kweli wanaume duniani tunapungua.
Halo.
Sasa nyinyi mnacheka cheka nini? Mwenzenu ampatwa na matatizo nyinyi mnacheka. Sasa mnamaanisha nini hapa?
Nimeongea hii kauli lengo kupata msaada kwenu. Naambulia kicheko.
Kucheka kwangu sijamaanisha kama nimekudharau. Yaani kuna vitu vingine vinachekesha. Kwa jinsi ulivyo wewe na mwenyekiti, kusema akupelekee wewe moto mwenyekiti ndio panapochekesha. Ila sasa rafiki yangu, pole sana kwa hicho. Sawa? Ila sasa afadhali ya wewe amekupelekea moto, amekuacha ukiwa salama.
Haya sawa.
Unamwona mwenzako? Huyu amemchukua mkojo na mwenyekiti na mpaka sasa hivi hatujui mkojo mwenyekiti ameenda kufanyia nini.
Huyu huyu mwenyekiti.
Huyu mwenyekiti.
Bwana Mputu, tena usinikumbushe mkojo wangu. Wewe unajua jinsi gani naumia juu ya mkojo wangu. Hiyo mada naomba ishie hapo hapo.
Sasa Kikoti, nimekukosea sehemu gani? Sio nilikuwa namuelekeza huyu kilichokutokea. Mimi nina makosa gani?
Sawa.
Moja kukusikitikia.
Ila hiyo mada ishie hapo hapo.
Vumbi, haina sababu ya nyinyi kuhama, kwani mkihama mtampa nafasi adui yenu na kujua udhaifu wenu.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Mimi naona bora mrudi nyumbani, na haitakiwi muishi kwa mashaka mashaka, inatakiwa mjiamini.
Mume wangu, nisikilize mimi. Tuondoke. Maana mimi ndo nilikuwa nateseka. Naomba tuondoke mume wangu.
Nyinyi mbwa, kosa mlilofanya nyinyi ni kutaka kutoroka kwenye kijiji changu. Sasa basi, hapa njia ni moja tu ya kuingia na sio kutoka. Hivyo basi mmejichanganya, mmeingia kwenye mtumbwi wa vibwengo. Mimi ndo mwenyekiti na huu ni usajili mpya kabisa wa 2025. Tokeni.
Na
Wewe ni nani? Na nani kakwambia jina langu?
haina sababu ya kujuana majina.
Kama haina sababu ya kujuana majina, kwa nini umenisimamisha? Unataka nini kutoka kwangu?
Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Nadhani wewe ni dadake na mwenyekiti. Na pia dharau hazijengi, alafu hazijengi hata msingi. Nimekusimamisha hapa, nenda kaombe kaka yako aache kutesa na kijiji wake, na akiendelea nitamfanya kitu ambacho hawezi kusahau maisha yake yote. Nadhani umenielewa.
Dadangu, vipi mbona unakuja huku na hema hema?
Kaka, kuna kijana nimekutana naye huko.
Kijana?
Ndiyo kangu.
Kijana gani?
Hata simjui. Yaani maneno aliyoongea kakaangu. Laiti ungekuwepo wewe mwenyewe.
Maneno gani?
Kaongea hivi, amesema hacha kuwatesa na kijiji wa hapa kwenye hiki kijiji. Ukimfuatilia atacha kukifanyia wewe. Oho.
Sasa dadangu, wacha nikutoe hofu. Kwenye hichi kijiji hakuna takataka yoyote ambaye anaweza akaisumbua akili yangu. Sasa basi, kaa kwa kutulia. Ngoja nikuonyeshe jinsi gani naweza nikachezesha hichi kitu. Huyo mtu atakiona cha ntemakuni.
Sawa kakangu.
Kaa hapo.
Hofu na mashaka mtaani vimetawala, mwenyekiti wa ovyo mwenye.
Mke wangu, mbona unafunga mlango? Unataka kwenda wapi?
Nilikuwa nakufuata wewe mume wangu.
Kunifuata?
Ndio.
Kulikoni?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Unataka kujaribu kusema kitu gani mke wangu?
Mume wangu, kwa hii tabia inaendelea hapa kijijini, mimi naona bora turudi mjini.
Turudi mjini? Mke wangu, hivi unajua moja kwa moja kuwa hapa kijijini mimi ni tegemezi. Aya, narudi vipi mjini? Na hao wanakijiji watakuwa wanaishi maisha gani?
Hilo najua. Ila mimi naona bora tu turudi mume wangu. Kwa hii tabia inayoendelea hapa kijijini, bora turudi tu, mimi nishachoka kwa kweli. Naogopa mwenyekiti asije akakuua mume wangu.
Mke wangu, swala la mwenyekiti kuniua hilo litoe kabisa kichwani mwako, kwani hana uwezo wote wa kunizidi mimi, na nikuondoe hofu juu ya hilo jambo. Sawa mke wangu?
Kuwa na amani. Acha tulimalize kwanza hili, alafu baadaye turudi mjini.
Haya sawa. Hebu tuone.
Hofu na mashaka mtaani vimetawala. Mwenyekiti wa ovyo, mwenyekiti mchawi, unaua bila huruma. Wewe ni
Mzee Makwati,
Naam,
na imani unanifahamu vizuri, na hii sura sio ngeni machoni mwako. Sasa basi, kaa na huyo mwipwao sijui nani yako, umwambie hivi, mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Sura yangu tu ukiniona unajua kama mimi nimevurugwa, na sio kuvurugwa ukubwani, toka mama yangu ana ujauzito wa kwangu mimi. Nadhani unanijua vizuri, nakusisitiza mimi nimevurugwa. Huyo kikaragosi aliyofikia kwenu, mwambie aache kunifuatilia.
nimekuelewa mwenyekiti. Ujumbe utafika.
Sawa, unaweza kwenda.
ulivyomzamisha kwa shimo yule kijana, hey, na yule mwingine kumeza. We mchawi wewe, we mchawi wewe, wewe, yeah.
Mjomba,
Naam mjomba.
kuna jambo nataka nikuambie.
Jambo gani mjomba?
Kama utakumbuka vizuri, siku ambayo umekuja nyumbani nilikuambia kuhusiana na mwenyekiti. Unakumbuka?
Nakumbuka mjomba.
Yale niliyokuwa nimekuambia hatimaye yamekuwa.
Kivipi mjomba?
Mwenyekiti nimekutana naye, kaniambia acha kufuatilia mipango yake.
Mjomba, ngoja nikutoe hofu juu ya mwenyekiti, kwani hana uwezo wowote wa kunizidi mimi, na akijaribu kufanya anachotaka kukifanya nitacheza naye kikubwa.
Mjomba, hivi unajiamini nini?
We subiri mjomba, situpo hapa wote na siondoke,
Mimi nina hofu mjomba, kuwa naye makini sana mwenyekiti, kwani ni mtu mbaya sana.
twe tulime.
Wasakana leo waonana.
Huruma, mke wa yule umemgeuza kuwa panya, inauma ulivyomzamisha kwa shimo yule kijana, hey, na yule mwingine kumeza. We mchawi wewe, we.